Salamu ninazowatolea wanasimba ni watani wetu wa jadi wa Yanga. Kwa hivyo wasiogope kuingia uwanjani, waje tu, kwa sababu tunapocheza tunacheza kwa faida ya Watanzania, sio kwa faida ya mtu mmoja. Kwa hivyo waje tu, tutawafunga mbili tu, tutawasamehe, hatutafunga tano. Asanteni, karibuni sana.
Christina Simon Mjema, shabiki wa Yanga mwenye umri wa miaka 98, mkazi wa halmashauri ya wilaya Babati mkoani Manyara, aliyetrendi mtandaoni kutokana na umri wake kuweza kwenda uwanjani kushuhudia Yanga ilipokaribishwa na Fountain Gate katika uwanja wa Tanzanite kwa raha. Mama Mjema aliwavutia wengi walioshuhudia mchezo huo ambapo Yanga ilishinda magoli 4-0. Mmoja ya watu waliovutiwa na Mama Mjema ni rais wa Yanga Engineer Hersi, ambaye walikutana naye na kuongea naye. Je, waliongea nini na rais wa Yanga? Ungana nami katika simulizi hii. Mimi naitwa Hassan Thabiti Mchau.
Naitwa Christina Simon Mjema, nilikuwa askari magereza wa Babati, na nilipokuwa kule nilikuwa pia katika michezo, naipenda sana michezo, lakini sasa hivi mimi ni mstaafu na tunashirikiana vizuri na wananchi mpaka nikafikia hatua hii, nimestaafu katika ukoo huu. Mimi kwa kweli niliposikia kwamba kuna mashindano hasa Yanga, kwa sababu mimi ni mwana Yanga toka enzi na enzi, nilifurahi nikasema afadhali niende hapo uwanjani nikaone jinsi wanavyocheza. Basi ndio nikaondoka nikachukua bajaji ikamfikisha pale uwanjani. Kufika uwanjani ndio viongozi wakaniingiza mpaka wakanipa kukaa mahali pa kukaa, wakanionyesha. Nikakaa kuangalia mchezo toka ulivyoanza mpaka Yanga ilivyofunga yale magoli na 4-0. Shabiki wa Yanga toka miaka nenda rudi, nikiwa msichana mdogo mdogo tu, nilikuwa sijazeeka hivi, nilikuwa napenda sana michezo. Kwa hivyo mimi nikawa mshabiki wa Yanga. Uwanjani tulikutana na rais wa Yanga. Kwanza alinipongeza katika umri ndio nao kufika uwanjani, halafu na mimi nilifurahi kweli baada ya Yanga kufunga, nikampongeza rais pamoja na kundi lake, rais wa Yanga. Kwa hivyo kamwambia, na wewe nakuombea baraka njema ili Mungu akubariki ufikie umri wangu na jinsi unavyothamini heshima ya kutupokea sisi wazee katika umri huu niliokuwa nao, lakini huna ubaguzi na unawalea vijana wenzako vizuri, na mimi nakutakia heri na baraka ufikie umri huu na uendelee kuwalea vijana wenzako ili Yanga idumu. Mimi nawaasa vijana wa Yanga na mashabiki wengine, vijana wengine, kwamba kitu kikubwa, hii ni faida ya Watanzania wote wanapokwenda katika kucheza michezo, wakacheza vizuri alafu wakashinda, ni kwa faida ya Watanzania. Kwa hivyo vijana na waasa kwamba waendelee kuwa na nidhamu nzuri ya kuheshimu viongozi wao, hasa kiongozi wetu wa rais wa Yanga ambaye amekuja amethamini akaleta mkoa huu wa Manyara, watu wakachezea hapa mpaka sisi wazee tukaweza kwenda mpaka uwanjani. Kwa hivyo namtakia heri na baraka nyingi sana rais wa Yanga, na aendelee kuthamini wazee kama mimi na vijana wenzake, ili faida hii, faida ya Tanzania iweze kuendelea na kudumu. Nilipokuwa kijana mimi katika michezo hasa netiboli nilikuwa nacheza, lakini katika kipindi hiki mimi nafurahi na waombea heri na baraka vijana Kwanza ni maendeleo ya kuendeleza mkoa wetu wa Manyara au katika taifa nzima, maana hao wachezaji ni wa taifa. Kwa hivyo mimi nafurahi vijana wanapokwenda kufanya mazoezi na kucheza na kuleta nani, ni faida ya Watanzania wote. Mazoezi yamechangia, mazoezi pia yamechangia, kwa sababu ningekuwa nimekaa tu hivi hapa nisingeweza hata kwenda uwanjani, ningeangalia hapo kwenye TV basi. Lakini nimefurahi sana, Mungu amenibariki mpaka nimetembea, mpaka nimefika pale, nikaangalia, sikuchoka, kaangalia mpaka mpira ukaisha na tukashinda wanayanga. Nafurahi, nawapongeza sana wanayanga wenzangu na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa nashiriki mchezo wa netball kwa kweli. Alafu baadaye nikawa kiongozi wa kuongoza, tukashiriki mpaka tukashindana na watu wa Kenya, lakini tulichezea uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, alafu tukaja na kikombe. Manyara pia niliongoza, maana niliwachukua hawa vijana wangu ambao ndio wanacheza mpira hapa netball, tulienda nao. Kazi yangu ilikuwa askari magereza.
Na katika nafasi yako kule kuna michezo pia.
Kule kuna michezo na ndio nilikuwa nawapeleka kucheza Arusha katika sehemu zozote ambazo wanahitajika, na hapa tulianzia hapa hapa katika mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara nilifanyia hapa kama askari wa Manyara, lakini kwenda kuchukua vyeo nilienda mpaka Mbeya, na Mbeya pia nilijiunga katika michezo kwa sababu mimi mwenyewe nikiwa askari magereza
Ukiwa bado askari magereza. Aha.
mpaka Iringa. Nashiriki michezo, sikuacha michezo, nilikuwa nashiriki michezo. Michezo nilikuwa naenda kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa naenda Arusha, tulienda kushindana huko mpaka nilivyokuwa naenda kuchukua cheo huko katika nilivyokuwa askari, sikuacha michezo, tulikuwa tunacheza pia Iringa, Mbeya. Amesema ngoja aende alafu tuta engineer ni huyu rais
Rais.
amesema akifika atanipigia, akachukua namba yangu ya simu akasema nitakupigia tutawasiliana. Sasa sijajua katika mawasiliano hayo kwamba ni kitu gani ambacho kitakachofuata. Binafsi napenda kuwashukuru viongozi, rais wetu wa Yanga ambaye anajitahidi na mfadhili wetu GSM ambaye ndiye mfadhili wetu katika kuiongoza Yanga iweze kufanya vizuri. Namwombea Mwenyezi Mungu ambariki na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, yeye pia ni mwana Yanga. Namwombea maisha marefu na uongozi wake uwe uongozi mwema, aweze kutambua kama anavyotutambua sisi wazee na vijana katika kutetea nchi yake. Namtakia kila laheri. Hilo ndio maana nasema namshukuru rais wetu ambaye ni Mama Samia ambaye ametoa zawadi wakati wanasema goli la mama. Kwa hivyo namwombea Mwenyezi Mungu baraka nyingi, aweze kumpa afya njema, aweze kutuongoza mitano tena ili tuendelee vizuri. Mungu ambariki, aendelee kwa wema wake. Anatambua wazee kama sisi. Katika mia nimebakiza miaka miwili, lakini nimeweza kufika uwanjani na kushuhudia michezo. Ni Yanga, Rais Samia ni Yanga. Maana si mara ya kwanza, sio katika hii mashindano, lakini kuna siku alitamka wakati kwamba yeye ni Yanga na mimi kama mzee ni Yanga, ni mwanangu yule. Sasa nasema namtakia kila laheri rais, atuongoze vizuri na aongoze Vijana wake vizuri waweze kuleta faida katika Tanzania. Namtakia kila laheri. Nimesema mitano tena,